Online TV.
Sekta ya kilimo imeelezwa vizuri kwenye video clip, imeelezwa vizuri na waziri alipokuja hapa kwenye kipindi chake, na serikali ya awamu ya sita hii, nataka niwaambie, inatambua sana umuhimu wa kilimo katika ukuaji wa uchumi wetu, lakini pia uzalishaji wa mazao ya chakula ili taifa letu liwe na chakula cha kutosha, lakini pia na biashara. Tuna mazao ya chakula na biashara, na mengine ya chakula yanafanya na biashara. Tukizalisha haya yote tutaweza kufanikiwa. Moja kati ya jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya kwanza ni kuongeza bajeti kwenye wizara hii ambayo inawezesha sasa kusimamia kilimo nchini kote. Tulianza na mazao ya kimkakati awamu ya tano na yalikuwa matano, lakini Mheshimiwa Dr. Samia alipoingia mkakati tuliupanua na mazao mengine ya kibiashara, ufuta, choroko, lakini leo hii avocado imeingia. Tumechukua horticulture kama sehemu ya kuwapatia kipato wanaoshiriki kwenye kilimo kwa muda mfupi. Serikali kupitia ongezeko la bajeti imehamasisha pia ujenzi wa viwanda vya mazao haya tunayopotoa kwenye mashamba yachakatwe ndani ya nchi baada ya kupeleka nje. Lakini pia yako maboresho yamefanywa kwenye sekta ya elimu, sitaki kuyarudia. Juzi nilikuwa Dodoma na Watanzania kuwaambia mafanikio tuliyoyapata kwenye sekta ya elimu katika kipindi cha miaka mitatu. Tumeeleza mengi na wote mnajua. Leo hii tunakamilisha tu kujenga shule za msingi katika kila kijiji, na jukumu hili tumewapa halmashauri kuhakikisha kwamba kila kijiji kinakuwa na shule ya msingi kwa lengo la kumwezesha mtoto wa Kitanzania huyu mdogo wa miaka minne mitano anayetakiwa kwenda kuanza darasa la awali atembee umbali mfupi ndani ya kijiji chake. Sekondari tulianza na mpango wa kata. Sasa hivi tumegundua kwamba kwenye kata watoto ni wengi, tunaongeza sekondari tu sasa. Hiyo ni serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Watanzania mnajua tumeimarisha huduma za afya kutoka vijijini kwa kuwa na zahanati mpaka hospitali za kitaifa. Na kwenye eneo hili tumejenga na hospitali za kanda ambazo zinatoa huduma za ngazi ya kitaifa kwenye kanda zetu. Mara pale Musoma mjini kuna hospitali kubwa sana, kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, tena sasa inatibu mpaka wagonjwa kutoka Kenya. Nilikuwa huko wiki mbili zilizopita. Tuna hospitali kubwa Chato, tuna hospitali kubwa Mbeya, hospitali kubwa imejengwa Mtwara. Ndugu zetu wa Msumbiji sasa wanakuja kutibiwa pale. Nataka niwaambie yanayotokea Muhimbili na Mloganzila ni makubwa zaidi. Huduma zimeboreshwa sana. Mataifa yote yako hapo Muhimbili. Huduma zimeboreshwa kwenye moyo na pandikizi ya mafigo na ubingwa wa aina mbalimbali sasa huko mchini. Tumeanza na teknolojia ya kutumia maji kutoka kwenye maziwa. Na Mheshimiwa Rais amenunua ile mitambo ile ya kuchimba maji kwa ajili ya kutafuta visima virefu. Na afuata sasa maji mpaka huko chini. Baada ya kuwa tumepata teknolojia ya kupima kuona wapi kuna maji, kiasi gani cha maji kipo. Tunapeleka mashine inachimba. Malengo ya Dr. Samia ni kupeleka maji kila kijiji. Kupeleka maji kila kijiji. Tukishapima, tukiona maji yapo kwa umbali huo, tunaleta ile mtambo una drill. Natoa maji na apelekea. Hata tukipata pampu tu itatosha. Tunataka tuwape comfortability wananchi wetu kwa kujua hapa kuna maji, angalau tupate ya pampu. Tukipata maji mengi tuweka mtandao wa bomba kijijini. Kwa tunaendelea na zoezi hilo ili tuweze kunini. Sasa muhimu kwenye hili, huku rais wetu akiongeza jitihada za utoaji huduma ya maji, sisi tujikite katika kuhifadhi vyanzo vya maji. Na hili ni muhimu sana. Ni muhimu tutoe elimu ya madhara ya kuharibu vyanzo, tuwape elimu ya faida ya kuwa na vyanzo. Tunapofanya haya, sisi tunatambua kwamba sekta binafsi ina mchango mkubwa sana kwenye taifa hili.
Na Mheshimiwa Rais katika kipindi cha miaka mitatu ametuelekeza wasaidizi wake, kila waziri kwenye wizara yake lazima afungue milango ya private sector ili private sector ishiriki kwenye maendeleo ya kisekta. Kama ni mifugo, lazima tufungue milango kwa private sector kushiriki kwenye mifugo, afya, elimu, maji na mambo mengine, ikiwemo na habari ambayo leo tuko hapa kwa Media Group. Ni private sector imepata milango hiyo. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo rais wetu ameifanya katika kipindi cha miaka mitatu. Nataka niwahakikishie Watanzania tutaendelea kufungua milango hii kwa kuwaita private sector, kuwakaribisha na kutengeneza sera rafiki tukishirikiana na nyie, kutengeneza sheria rafiki pamoja na nyie, lakini kuunda kanuni zitakazosaidia kusimamia sekta hiyo pamoja na private sector. Mheshimiwa Rais kwenye hili amefanya jambo kubwa, na tumeanza kuona pia private sector ikijikita katika mambo makubwa. Wiki hii, siku tatu nne zilizopita, nimemwona aliyekuwa mwenyekiti wa Private Sector Foundation of Tanzania akiwa tayari ameingia ubia na mataifa ya nje kuleta treni zitakazofanya kazi kwenye reli ya Tazara. Wameanza na mabehewa 20 ya abiria, 20 ya mizigo, wanaleta mabehewa mengine. Haya ndio matamanio ya rais wetu. Haya ndio matarajio ya rais wetu Dr. Samia, kuruhusu private sector kuingia kwenye uwezeshaji wa utendaji wa serikali. Na rais wetu kwa hili amesisitiza, na sisi tutasimamia vizuri kwenye sera hii ili private sector ziweze kunufaika. Wote mnajua kwamba tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa reli ya kati ambao umeshakwenda kwenye maeneo yote yanayokwenda reli ya kati. Ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro umekamilika na umeshafanywa majaribio mara mbili ya kupitisha reli yenyewe ya umeme. Tunapokwenda kuzungumzia maeneo ya kimkakati, hatuwezi kuliacha bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere. Mradi huu tumeanza sasa kuwasha injini moja inayotoa megawati 235. Megawati ambazo tumeanza kuziingiza kwenye gridi na zimeanza kupunguza makali. Maeneo mengine ambayo tunazungumzia hapa ni ujenzi wa daraja kubwa kabisa Afrika Mashariki, daraja la Magufuli liko pale Kibusisi Kigongo, daraja ambalo linajengwa, kazi inaendelea na sasa wako zaidi ya 70%. Kazi nyingine ambayo ni ya kimkakati ambayo leo Mheshimiwa Rais Dr. Samia anaisimamia ni ujenzi wa meli kubwa ya MV Mwanza inayojulikana kwa jina la Hapa Kazi Tu, ambayo inajengwa pale jijini Mwanza na imefanya majaribio pale jijini Mwanza kuzunguka kwenye lile ziwa na kurudi, ikiwa ni majaribio ya mitambo yenyewe, majaribio ya kuona kama mahali pengine panaweza kuingiza maji, lakini pia kujaribu vipimo kadhaa. Na sasa mahusiano haya ya kiuchumi na mataifa rafiki yametuwezesha pia kupanua wigo wa uwekezaji hapa nchini. Kitendo hiki cha Rais kuhamasisha mataifa ya nje kujenga urafiki kwa karibu na Tanzania, tumefanikiwa sana kwenye sekta ya utalii. Lakini pia tumeanza kuona mitaji ya kibiashara kutoka nje inaingia nchini ili kuongeza mzunguko wa fedha ndani ya nchi. Na tunaposema tunataka tuongeze fursa, jukumu tulionalo ni sisi Watanzania wenyewe kuchangamkia fursa ambazo rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameziandaa kwa ajili yetu tu. Tunaweza kuwa tunaeleza hapa mafanikio ya serikali ya awamu ya sita kwa miaka hii mitatu, tukasahau kwamba mafanikio haya yamefungua milango ya fursa ya kiuchumi kwetu. Kwa ni muhimu kila mmoja kakaa katafakari kutumia fursa hiyo, ili tunapozungumzia mafanikio, basi mafanikio hayo lazima tuyaone kwa watu mmoja mmoja, kwa watu wenyewe kushiriki kamilifu kwenye matumizi na kuingia kwenye fursa hizo. Na katika kipindi cha uongozi wa serikali hii ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia, nchi yetu imeshuhudia mageuzi Kubwa kabisa maboresho katika sekta ya kiuchumi, inashuhudia pia maboresho katika sekta ya kisiasa, kijamii, kiitikadi ambayo yanagusa sekta zote na kuimarisha ustawi wa Tanzania wote, kuwa ndio sehemu ya mambo ambayo yamezungumzwa kwa ujumla wake kwenye maadhimisho haya au kwenye kampeni hii ya siku 365 za mama. Na ni dhahiri kuwa hatua kubwa za maendeleo tulizofikia zinazotokana na maono ya rais wetu na uongozi makini na thabiti zitatoa mwelekeo wa namna kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo hapa nchini. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, moja kati ya mambo makubwa ambayo alianza kuyafanyia kazi ni kuendeleza miradi yote ya kimkakati ambayo imekuwa ikitekelezwa na awamu ya tano, ili kukamilisha miradi hiyo iweze kutumika na wananchi. Bila kujali itikadi ya vyama vyetu, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, aendelee kutuletea maendeleo katika taifa letu, na kazi yake kubwa tumeiona, matunda ya kazi yake yamekuwa na manufaa kwetu sote. Hivyo tunahitaji kumuunga mkono tu ili kummotisha kubuni mambo zaidi na akitoa maelekezo kwetu ili na sisi huku chini tuweze kutekeleza kikamilifu.
Na uzuri wa sekta ya afya tunabebwa na namba. Namba zinaongea, namba zinatubeba. Kwa hiyo tumeona uwekezaji mkubwa, kwa sababu kwenye nguzo kuu za utoaji wa huduma za afya katika nchi yote duniani tunaangalia mambo makubwa kama matano au 10. Jambo la kwanza ni miundombinu. Je, wananchi wanapo sehemu ya kwenda kupata huduma za afya? Tumeona ongezeko la vituo vya kutoa huduma za afya kuanzia ngazi ya zahanati hadi taifa. Na hili maana yake ni nini, Mheshimiwa Waziri Mkuu na wageni waalikwa, mabibi na mabwana? Ni kwamba tumesogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi kama tunavyoelekezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Sekta yetu ya madini ni moja ya sekta muhimu sana katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu na kuwaletea Watanzania mmoja mmoja mafanikio katika kukuza uchumi wao. Kimsingi utajiri tulio nao wa madini ni mkubwa sana na tumejaliwa kuwa na aina mbalimbali ya madini. Tuna madini ya metali, tuna madini ya vito, tuna madini ya nishati ya tena ya nishati safi, tuna madini ya kimkakati kama ambavyo imeonyeshwa kwenye vielelezo tulivyoweka hapa. Na haya madini ya kimkakati ndio madini ambayo sasa hivi dunia nzima inakodolea macho. Madini ya kimkakati na muhimu ni madini ambayo dunia sasa hivi inazitafuta kwa ajili ya kuzalisha nishati safi kwa mazingira na vitu mbalimbali vya kielektroniki ambavyo ndivyo vinavyoendesha maisha ya dunia ya kileo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.